Ujinga wao.
Ngemo umeupiga mwingi. Ah, studio, shikilia studio.
Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba
tunakuomba tarehe 27
tarehe 27
mwezi wa 11
mwezi wa 11 ni uchaguzi
ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
wa serikali za mitaa.
Tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ahadi tulizozitoa kwa wananchi toka tuanze kutafuta kazi hizi, sije tukashindwa kuzitimiza.
tusije tukashindwa kuzitimiza.
Tunamwombea diwani wetu
Tunamwombea diwani wetu na mbunge wetu na chama chetu
na mbunge wetu na chama chetu, tutakapowapelekea hizi ahadi tulizowaahidi wananchi waweze kuzipokea, lakini na sisi nafasi zetu
waweze kuzipokea, lakini na sisi nafasi zetu tukawasaidie watu,
tukawasaidie watu, tusiwaibie watu, tuwathamini watu,
tusiwaibie watu, tuwathamini watu.
tusiinuke wala kunyanyuka mabega kwa ajili ya vyeo vyetu vya muda tutakavyopewa. Ee Mungu tusaidie tuweze kuchaguliwa.
Ee Mungu tusaidie tuweze kuchaguliwa.
Amina. Wagombea mwenyekiti nimewasikiliza vizuri sana. Kwa kweli haki ya Mungu haipo sababu ya kushindwa kwenda kuwapigia kura tarehe 27. Na waomba wananchi wa Ngemo, nendeni mkawapigie kura. Msifanye yale ambayo huwa tunafanya Wasukuma kwamba twagumanireho lyene lile lyatindile lya CCM. Hapana. Nchi yetu ina kanuni na taratibu na sheria zake, ambaye mimi ni kiongozi wa kitaifa nazisimamia hizo sheria na taratibu, kuzitunga na kuziongoza. Leo nimekuja hapa kuja kuwaombea kura viongozi wenzangu wa CCM ambao wengine ni vitongoji na wengine ni wenye viti wa vijiji. Hebu niwaulize watu wa Ngemo, kwa shughuli tulizozifanya ndani ya miaka 4 mimi nikiwa mbunge, wangapi mtawapa kura wagombea wa CCM? Naomba mikono juu nijue kabisa. Tarehe 27 mwezi wa 11 sasa mkapige kura kwa uaminifu, ili tuzidi kujenga Ngemo yetu na nchi yetu na wilaya yetu ya Mbogwe, hasa Ngemo kwa ujumla. Napenda niwashukuru viongozi wa CCM wote. Kwa kweli mmefanya uchaguzi tena ulikuwa wa haki, lakini pia niwapongeze wote wale mliochukua fomu lakini matokeo hayakuenda vizuri, na nina imani mmeshavunja makambi. Naomba muwapigie makofi wote ambao walichukua fomu kugombea nafasi hizi ambao wameshinda hawa wagombea. Mwezi wa 6 tulipanga bajeti ya nchi nzima. Tumepanga upande wa barabara tutajenga, tumepanga upande wa maji tutafanya, najua shule hata hapa sio nzuri sana tutafanya, na mwaka jana nilileta mifuko ya simenti pale shule. Lakini kwenye maisha yetu ya kiuhalisia, uwe mwanachama usiwe mwanachama wa chama chochote, uwe Mkristo ama Muislamu, hizi mvua zinazonyesha tuzitumieni vizuri, tulimeni. Kila mmoja aliyejaliwa nguvu na Mwenyezi Mungu tufanyeni kazi. Wapo wanasiasa ambao huwa wanadiriki kudanganya watu kwamba endapo sisi tukichukua nchi tutafanya 1 2 3. Hakuna serikali inayomlimia mwananchi shamba lake. Kwa hiyo mvua hizi zinazonyesha, watu wa Ngemo limeni. Na wanasiasa wenzangu mlioko Mbogwe, siasa sio kwamba ni uhasama. Siasa ni kujenga hoja, eleza watu una shida gani, unataka uwafanyie nini watu, na watu watakuelewa. Najua changamoto zipo, hatuwezi kuzimaliza kwa wakati mmoja, lakini nyie wenye viti mmezungumza vizuri, wa kitongoji na wale wenye viti wa kijiji. Kwa hiyo mtegemeeni Mungu. Tutakapoanza kufanya kazi, lazima tufanye mabadiliko kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Ngemo hii tuna soko. Nilizungumza hapa tarehe 25 mwezi wa 7. Tunataka soko hili na wale wajumbe wa serikali za kijiji mtengeneze mawazo ili kusudi Ngemo yetu tuwe na pesa za kuweza kutengeneza hili soko. Na mimi nitawasapoti. Na mheshimiwa diwani utakaa na ODC yako pamoja na mtendaji wa kata.
Mniandikie andiko, tengenezeni proposal jinsi gani mnahitaji, lakini na mapato yale mtakayokuwa mnaokota hapa yajulikane. Msiwe na tamaa, mnakusanya pesa mnakula wenyewe, kula kumaliza, hapana. Wenye viti, mtendaji akija, kaa naye kwa umakini, hakikisha wewe waliokuchagua unawatumikia.
Tarehe 27 twendeni tukaweke ndio. Nina imani uwezo nilionao kupitia kwa kushauriana na mwenyekiti wa kijiji na serikali kwa ujumla ambao ni wajumbe pamoja na mtendaji, tutashirikiana kuwaletea maendeleo wana Rwazeze na wanakata ya Ngemo kwa ujumla. Ila ninachowaomba, twendeni tarehe 27 saa 1, nenda kapige kula ya ndio uende shamba. Wewe utasubiria jioni matokeo kwamba Mika amepata kula zote 700 kwa wakazi wake wa kitongoji cha Majengo Mapya. Hizo kura za ndio 700 nazihitaji kwa mbele ya Mheshimiwa Maganga. Mheshimiwa Maganga, kitongoji changu kina watu 700 waliojiandikisha kupiga kura.
Kuwaomba kura zenu wananchi kwa nia ya kusimamia majukumu yenu yote yaliyomo ndani ya serikali yetu. Na nimechukua fomu kwa kujituma mimi, wala sio sindikizo kutoka kwa mtu mwingine yoyote yule. Hatimaye naamini kwamba tutashiriki kwa pamoja kila jambo litokanalo ndani ya serikali ya kijiji chetu. Takuwa mwakilishi kutoka Ngemo hapa kwenda sehemu halmashauri ya wilaya au ngazi ya kata, sehemu yoyote ile. Nitasikiliza kero zenu, nitaweka sawa jamii ya wanangemo kama ipasavyo. Nitakuwa mtu wa kujituma kila jambo, nitapambana na wahujumu uchumi. CCM safi!
Safi, naomba tumpigie makofi.
Maganga safi!
Naomba tumpigie makofi, tumpigie makofi jamani.
Kuna kazi hapo nategemea niimalizie kwa kuwa ngazi wameshanipandisha. Kuna maboma ya shule hapo, wanafunzi nahakikisha kwa wakati wangu hawatakaa chini. Mimi najiamini kwa utendakazi wangu, sikushinikizwa, nimeomba mimi kama mimi. Asanteni sana.
Wanangemo B ambao mlioko hapa tarehe 27, naombeni mnipe kura ya ndio ambayo itasababisha nisimamie maendeleo ya misingi yote ya kijiji ya kitongoji cha Ngemo B, na nitasikiliza kero zote tukiwa pamoja na mwenyekiti wangu, tutashirikiana kuleta maendeleo katika kitongoji cha Ngemo B.
Ndugu zangu, mimi naendelea kuwasihi na kuwaomba kura mtakazoenda kupiga tarehe 27 ndio taswira halisi ya uchaguzi wa mwaka 2025. Chama cha Mapinduzi kimefanya mengi makubwa: kituo cha afya, barabara, visima virefu 6, amesema miundombinu, amezungumzia umeme. Hamna jambo la kuwafanya nyinyi msiende kukipigia Chama cha Mapinduzi na kukipa kura za ndio.
Tarehe 27 tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi najua mbunge wetu kazi aliyoifanya hapa ni kubwa. Kata ya Ngemo tulitengwa, tulikuwa hatuna barabara, tulikuwa hatuna zahanati, tulikuwa hatuna zahanati. Leo huyu mbunge miaka 4 tuna zahanati 2, tuna visima 6 vya maji ya kila kirefu. Nani kama Maganga?